Utamu upata kwa Azam asifananishe kabisa na Simba Sports Club. Hii ni habari nyingine, na tarehe 2 tutakutana naye katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Tukimalizana naye huyu, tunakwenda kucheza na Fountain Gate. Huyu ni mtoto wa shule, hatusumbui hata kidogo, tunajua namna gani ya kudili naye. Kwa ndugu zanguni wanambuzini, raundi hii ya pili tumejiandaa vizuri kweli kweli, tumejipanga haswa haswa, na tunaamini tutamaliza raundi hii ya pili kama tulivyomaliza raundi ya kwanza tukiwa kileleni. Raundi ya kwanza tumemaliza tukiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya ACC, na raundi ya pili kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutamaliza juu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tukimaliza juu, maana yake ni nini? Maana yake tumechukua ubingwa. Tunaomba ndugu zetu wa Mbuzini mtuombee, mtusaidie kwenye maombi na kwenye mapambano ili azma yetu ya kuchukua ubingwa iweze kufanikiwa. Na moja.
Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, siku bora kabisa, Jumamosi nzuri tena tumekutana hapa kupitia Nteze Media. Kitu kizuri ambacho watu wengi wanatamani kukijua na kukisikia zaidi siku hii ya leo ni heka heka kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao utakuwa mchezo muhimu kwa timu zote mbili, yani Tabora United na mnyama Simba. Lakini Simba Sports anahitaji alama tatu muhimu kupitia mchezo wa kesho wa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Umemsikia Ahmed Ally amezungumza kuelekea huo mchezo na wanahitaji alama tatu muhimu kabisa. Leo kwenye Nje ya Box ya Nteze Media kuna mambo mengi mazuri ambayo tunatazama siku hii ya leo kuelekea mchezo wa kesho. Waandishi wa habari watafanya mkutano na makocha. Aha, kocha Fadlu Davids atazungumza na waandishi wa habari baadaye nitaleta taarifa kupitia Nteze Media na pia utajua nini kitu ambacho kocha Fadlu Davids amekizungumza kuelekea huo mchezo wa kesho. Leo kikosi kimesafiri kuelekea pale mkoani Tabora kukipiga na Tabora United, nyuki wa Tabora ambao hawa wana moto kweli kweli. Siku ya leo Nteze Media namna Nje ya Box inatazama kikosi ambacho kimesafiri kuelekea pale mkoani Tabora kufanya makubwa zaidi katika ligi kubwa hapa nchini Tanzania, na pia mfumo ambao kocha Fadlu Davids ataingia nao na kitu kizuri atafanya kitu gani kwenye huo mchezo ambao Simba anahitaji alama tatu muhimu. Goalkeeper ni Pimpin Kamara, Musa Kamara atakuwepo kwenye safari na pia atapata nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa kesho. Zimbwe Junior, Mohamed Hussein Captain, Shomari Kapombe, Baba Esther, Abdulrazak Hamza, Shemora Mfondo, Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, Elie Mpanzu, Ateba Leonel, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis, no Kibu Dennis, Valentin Nouma atakuwepo ndani, Okejepha, Ladack Chasambi, Joshua Mutale Budo, Mashaka Mashaka, Ali Salim, Edwin Balua ni wachezaji ambao watasafiri na wamesafiri siku ya leo kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Tabora. Siku ya kesho kocha Fadlu Davids ataingia na mfumo wa 4-2-3-1, yani nyuma atakuwepo Pimpin kama goalkeeper akiwa katikati pale ya milingoti miwili, lakini akisaidiwa na mabeki wa kati Shema Mfondo na Abdulrazak Hamza. Wale pembeni ni Zimbwe Junior na Shomari Kapombe. Pale katikati atacheza Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma wakifanya mazuri zaidi na kufanya interception ya mipira ambayo itakuwa inasababishwa na mastriker wa Tabora United. Pale juu kwenye viungo washambuliaji anacheza Jean Charles Ahoua ambaye ana assist nyingi kwa sasa, ana mchango wa magoli 13 kwenye kocha Simba Sports, lakini pia atasimama mtu mzima Elie Mpanzu na Kibu Dennis kuongeza energy kwenye kikosi hicho cha Simba. Pale juu anacheza Leonel Ateba, bila kumsahau mchezaji matata kabisa anaitwa Deborah Fernandez Mavambo, ambaye huyo anafanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Nteze Media inakumbusha muda wote, na pia inasema tunafanya kazi bora kwa ajili yako, na wewe pia unatakiwa kuwa muda wote karibu na Nteze Media. Nteze Media kukumbusha kusubscribe Legend Nteze Media, pia kupata yale mazuri ambayo yanapita kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni kwako. Kesho mchezo mkubwa kabisa ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, mnyama Simba dhidi ya nyuki wa Tabora pale mkoani Tabora kwenye dimba la Sheikh Ali Hassan Mwinyi majira saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Nteze Junior.